Bwana ni mwema wakati wote. Tupungiane mikono hivi kwa furaha kabisa, furaha kabisa, furaha kabisa. Huko nyuma mikono, fundi mitambo. Mungu awabariki sana. Unajua kuna kawaida huwa inaweza ikafanyika, umeenda sehemu ambapo ni ugenini, ukakaa na mtu ambaye haumjui, akujui, tangia mwanzo wa tukio mpaka mwisho hamjuani kabisa. Sasa naomba siku ya leo kwa wasaa huu tuweze kutumia muda huu mchache kuweza kutambuana huku tukiimba huu wimbo Furaha. Ni furaha leo. Utasimama, utatembea, utaenda kumsalimia mtu ambaye umfahamu, ni mgeni, zunguka, nenda kamsalimie. Usikae tu hivyo mwanzo mpaka mwisho leo haujamsalimia, si ndio? Hebu tusimame. Ni furaha leo, mbinguni itakuwaje? Zunguka, zunguka. Ni furaha leo, mbinguni itakuwaje? Furaha, furaha, ni furaha leo, ni furaha leo, mbinguni ita furaha. Mjue hata jina lake anaitwa nani jamani? Tabasamu, usinune, usikunje sura bwana. Leo ni siku ya pekee sana. Vijana, salimia, salimia, salimia vizuri vijana. Mungu ana kusudi lake siku ya leo. Yapendeza leo, mbinguni itakuwaje? Yapendeza leo, mbinguni itakuwaje? Furaha, furaha, furaha. Mfahamu anaitwa nani, unatokea wapi, jina lako nani, afu urejee sasa. Tuanze kurudi. Dada yangu wapendeza. Mwambie hata umependeza jamani. Maana kuna wengine kupokea neno umependeza ni ngumu sana, ni adimu. Anaweza kaja amependeza mwanzo mwisho, lakini asipokee jambo lolote neno la kumtia nguvu. Basi turejee. Yeah, safi kabisa, nafurahi hapo. Yes, walau. Unaweza kukutana na mtu ambaye yuko kwenye ukoo mmoja, mko naye kwenye ukoo mmoja pasipo kujuana, lakini leo Bwana akafungua njia pekee kuonana nanyi. Na siku hii ya leo ni siku ya pekee sana. Hebu mwambie mwenzako, siku ya leo ni ya pekee sana. Amekujibuje? Mwingine anasema, wewe acha, tunaisubiri tu nione itakuwa vipi. Ya, kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana na kumtukuza Mungu kwa siku hii ya leo. Nikwambie jambo la msingi rafiki yangu ambaye umekuja katika siku ya leo, mama, baba, kaka, rafiki. Namna ulivyokuja siku ya leo sivyo utakavyotoka. Mwambie mwenzako. Kile ambacho Mungu amekusudia ujifunze siku ya leo kitakubadilisha katika maisha yako. Na baada ya huduma hapa kutakuwepo na wimbo maalum ambao utaimbwa na ndugu zetu kwaya ya lugha ya alama ya watoto kutokea kanisa la hapa Mbweni Beach. Watatuimbia baada ya kumaliza somo hili ambalo litakuwa ni la muda mfupi, lakini litakuwa na makusudi ya pekee katika maisha yetu. Umekuja leo, jipange, jiandae kuondoka tofauti na jinsi ulivyokuja. Umekuja ukiwa na mawazo, ukiwa na stress, umekumbana na changamoto katika siku sita, ndio, lakini siku ya leo Mungu anakwenda kukutia faraja. Mungu anakwenda kukurejea ndani yako. Mungu anakuja kupatia tumaini na hamasa, amani katika moyo wako siku ya leo. Basi tuombe. Baba yetu uishiye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunachoenda kujifunza, Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa ndani yangu na watumishi wako. Nenda kanene wewe, watumishi wako wakapate kusikia. Nasema ni asante kwa naomba kwa imani katika jina lake Yesu, amina. Kuna kitu ambacho watu wengi tunakipitia katika maisha yetu.
Na watu wengi katika maisha yetu tunapenda mara nyingi kupokea kitu ambacho ni chema, si ndio? Tunapenda kupokea pongezi, si ndio? Tunapenda kupokea mibaraka katika maisha yetu. Tunapenda kufaulu katika masomo yetu. Tunapenda kuweza kupandishwa vyeo kwenda juu kabisa katika maisha yetu. Lakini tunasahau ya kwamba katika maisha ambayo mtu anaishi kwayo kuna changamoto ambazo anakumbana nazo. Kuna majaribu ambayo anakumbana nayo. Kuna shida, kuna dhiki ambayo anakumbana nayo katika maisha yake. Siku ya leo tunakwenda kujifunza kitu cha msingi, somo la pekee ambalo linasema baraka katika majaribu. Hebu mwambie mwenzako, baraka katika majaribu. Baraka katika majaribu. Watu wengi tukisikia majaribu au ukisikia changamoto, unasema hapana. Mimi na changamoto wapi na wapi? Wengi wetu tunapenda kupokea mibaraka katika maisha yetu. Uko ofisini unafanya kazi ya usekretari, ndio unatamani uje kuwa kaimu ambao unamsaidia yule msaidizi wa boss. Unatamani muda mwingine uweze kuwa boss katika sehemu yako. Ndio, kuna wengine wapo katika imani fulani katika maisha yao, lakini kwa sababu wamejikita kumtanguliza Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yao, wanakumbana na changamoto. Siku ya leo nakuja kukutia moyo katika siku hii ya leo. Hello. Tunatambua ya kwamba majaribu ni sehemu ya maisha ya Mkristo awaye yote au mtu yoyote. Majaribu ni sehemu ya maisha. Tukisoma kwa kitabu cha Yakobo sura ya kwanza, Yakobo sura ya kwanza ni miongoni mwa kitu ambacho kinatutia nguvu. Inasema kwamba kwa ufupi hapo kwamba hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mnapokutana na majaribu. Ni ngumu mtu kuweza kuniambia kwamba nimekumbana na jaribu alafu nifurahie kweli. Unajua unaweza kukutana na jambo kwako ikawa ni changamoto, lakini haujajua kama ni jaribu. Halo, utapata furaha katika maisha yako endapo utagundua kwamba hiki ninachopitia sasa hivi hili ni jaribu kwangu. Tupunge mkono, tuko pamoja? Ukigundua kwamba hii jambo ni jaribu katika maisha yangu, ni lazima utaipata furaha katika maisha yako, kwa sababu umejua ni jaribu, si ndio? Utajua kwa sababu ni jaribu katika maisha yako. Majaribu huleta ukuaji wa kiroho. Ni vitu ambavyo ni vya msingi tutambue. Unajua, nilipokuwa ninasoma, nilikuwa ninasoma shule moja ya Mwanza Seko, natumaini wengi tunaifahamu, wale ambao tulikaa kule Mwanza. Nilikuwa nasoma pale advance, nilikuwa nasoma PCM. Na nilipokuwa kule nilikuwa ninatumika, nilikuwa ni mwenyekiti wa wanaasa South Nyanza katika conference ambayo tulikuwa tunasimamia mkoa wa Mwanza pamoja na mkoa wa Simiyu kule kabla haijatengwa. Sasa tulipokuwa tukisoma, kombi inayosoma ni PCM, ndio mambo yalikuwa ni mengi, yalikuwa ni magumu kweli kweli. Ukiambiwa physics, natumaini kuna watu wakisikia physics wanasema da, physics hapana. Ukisikia sio hesabu unasema hesabu hapana, hiyo ni baba mkwe, si ndio? Wengi wanafahamu hiyo kitu. Lakini nikaangalia Bwana amenichagua kutumika kuwa kiongozi kwa wanaasa ambao walikuwa wanafunzi. Ukisikia wanaasa ni wale wanafunzi ambao ni Waadventista wa Sabato ambao wanasoma katika shule za sekondari, hizi kuanzia shule ya O level mpaka A level pale. Unakuta kuna wakati natakiwa nitoke pale shuleni niende Bariadi. Wakati huku darasani Mwanza Seko wenzangu wa calculate masuala ya kutosha pale, Archimedes principle kwa masuala ya physics ya kutosha, wanakalili, ma practical na nini. Lakini mimi muda huo ninafanya maamuzi ya kutoka shuleni kwenda kule kwa ajili ya kuweza kuhudumia wanafunzi. Nikaenda nayo hiyo kitu, wakati ndani yangu nilipa tumaini, najua kwamba ninafanya kazi Bwana. So unajua kuna wengi wanakuambia ili Mungu akusaidie wewe mtumikie na yeye atafanya nini? Atakutendea makuu, si ndio? Wangapi waga na hiyo njozi katika akili zao? Kwamba namtumikia Mungu kwa dhati. Nipo lazima nishinde na njaa, nikumbane na changamoto ndio, lakini najua Mungu atafanya nini? Atanibariki. Hiyo ipo mara nyingi. Tukafanya mtihani wa form 6. Najua kabisa Mungu nimekutumikia vizuri kabisa. Najua Mungu wangu nimekutumikia vizuri kabisa. Naamini hapo utanipatia nipate 1 kali au nipate 2 kali nzuri kabisa ya kukutukuza wewe. Halo, sikiza kwa makini. Najua kuna wengine wamekumbana na hii kitu. Matokeo yakatoka. Nazungumza hii pia kuwatia moyo wale ambao ni wanafunzi wenzangu ambao natumaini wanamaliza mwaka huu. Matokeo yakaja. Na matokeo yametoka wakati huo nipo jeshini kwenye kambi la Oljoro JKT kule Arusha.
Na ilitoka, ilikuwa ni siku ya Sabato kama hivi hivi. Tukapata taarifa kwamba matokeo yamefanya nini? Matokeo yametoka. Matokeo yametoka. Baadhi ya wenzetu iliyofika mchana hawakurudi. Wakaamua kwenda kufanya nini? Kuangalia matokeo yako vipi. Wakaenda kuangalia matokeo yamekaa vipi. Sisi na wenzetu baadhi tukazibaki tukijitia moyo. Nena roho. Tukaendelea kujitia moyo, tunaimba, tunajua ya kwamba baadaye jioni, baada ya Sabato tutayaona matokeo yatatutia nguvu. Kuja kuangalia, sema nikakuta nimepata division 3. Hello? Division ngapi? 3. Ya kwanza ile. Niliumia sana moyoni wakati ule. Nikaumia sana, nikasema Bwana, nimekufanyia kazi, nimekutumikia, ndio vipindi nilikuwa ninasoma na pambana. Inafikia hatua ya kutoboa, unaamua kukesha, lengo la kusoma uisome chandi uelewe vizuri. Chandi. Kwa nini imetokea hivi? Lakini kuna wakati moyoni nikapata tumaini. Nikasema kuwa mpole. Halo? Nikapata tumaini fulani. Nikasema ngoja nisubiri itakuwaje. Maana tunatambua ya kwamba mara nyingi ukiwa na division 1, 2 ndio unaenda chuo. Si ndio? Ukiwa na division 3, 4 hauwezi ukaingia chuo. Kuna baadhi ya watu wanapewa hiyo kitu, ndio. Lakini Mungu alivyo pekee. Nilifanya uchaguzi wa vyuo takriban 10, maana najua hapa sitoboi. Hello? Sifanye nini? Nikachagua vyuo 10. Sasa Mungu alivyo pekee. Hello? Yalipokuja zile selection imechaguliwa, nikakuta zaidi ya vyuo 7. Hello? Vimenichagua kwenda kusoma degree yangu huko. Miongoni mwa chuo ambacho kimenichagua ni chuo kikuu Ardhi hapo, ambapo yuko hapa Dar es Salaam. Nikaenda pale kusoma masuala ya IT. Kwa hiyo pale nikagundua ya kwamba aha, kwa sababu niligundua ya kwamba hili ilikuwa kwangu ni jaribu. Endapo ningesema ya kwamba ningemkana Mungu, ningemkashifu Mungu, ningeamua kuacha kumwendelea kumtumikia Mungu, huenda Mungu angefanya kitu fulani kingine cha ziada. Lakini kuna vitu ambavyo rafiki zangu katika maisha yetu tunapambana navyo, unapambana navyo, unategemea kwamba kesho lazima nifaulu, lazima nipandishwe cheo, lazima nifanye hivi. No! Unatoka kumwomba Mungu, Mungu nisaidie, nipatie mwenzo wa maisha. Vijana wenzangu ambao bado mpo single, nipatie mwenzo wa maisha. Unaomba Mungu akupatie mwenzo wa maisha wakati jicho lako moja limefumba, lingine fanya nini? Unaomba Mungu wakati kwenye ubongo wako umeshatengeneza listi kwamba kuna yule pale nimemuelewa yule pale. Unatamani umuoe mwaka huu. Lakini Mungu anasema wewe tulia, mjoli wa baba, wakati wako bado, utaoa mwakani. Hello. Sasa kwa nini nasema ya mambo? Kuna vitu vya msingi vya kujifunza katika maisha yetu, katika safari yetu. Na ndio maana inatupasa tutambue kuna baadhi ya majaribu tunakumbana nayo ambayo yanapaswa kuwa fundisho thabiti katika maisha yetu. Yanapaswa yatubadilishe katika maisha yetu. Tuangalie watumishi wa Mungu, mfano Ayubu katika maandiko matakatifu ya kitabu cha Ayubu, nadhani wengi tumesoma. Ayubu alipoteza mali, Ayubu alipoteza familia, Ayubu afya yake pia iliharibika. Ayubu ilikuwa ni sehemu mojawapo ya jaribu. Na kitu cha msingi ambacho nilipendezwa kwa Ayubu, aligundua mapema kwamba hii ni jaribu katika maisha yangu. Hili ni jaribu katika maisha yangu. Ayubu alipopata mtoto, ikapita miaka kadhaa, Mungu tena akamuingizia jaribu lingine kwamba umtoe nini? Kafara mwanao. Ilikuwa sehemu ya jaribu. Lakini Ayubu hakutetereka. Ayubu hakukata tamaa. Aliamua kufanya maamuzi thabiti ya kumtii na kumsikiliza Mungu nini anachozungumza. Halo. Tuangalie mtumishi wa Mungu. Lakini tuangalie Yusufu. Ni mfano, Yusufu ni miongoni mwa wapendwa ambao walipitia majaribu. Yusufu aliuzwa utumwani na ndugu zake, alisingiziwa na kufungwa gerezani. Lakini kumbuka namna jinsi alivyokuwa kila akikumbana lile jaribu, ndivyo ambavyo Mungu anammiminia mibaraka zaidi katika maisha yake. Halo. Yuko gerezani, ukashangaa akatolewa gerezani. Kwanza awali wamemkamata, wamempeleka utumwani kufungwa, kwenda kutumikia kule, lakini kule familia ya mfalme ikamwona huyu kijana, yuko vizuri bwana. Halo, wewe tumchukue tumtumie ndani ya ofisi, ndani ya nyumba ya ikulu, tuchukulia kwa mazingira ya kawaida, ikulu ya sasa hivi. Aje akae kwenye ikulu ya mfalme afanye kazi kule. Umepita muda, akakumbana na jaribu, akapelekwa wapi?
Gerezani, amekaa kule gerezani. Alipotolewa gerezani tu, Mungu akampandisha nini? Cheo. Huyu mtumishi wa Mungu. Lakini Mungu alimuinua kuwa kiongozi kule Misri baada ya kuwa amekwisha kujitambua, mimi ni nani na hapa nilipo ninafanya nini na ni makusudi la nini. Wengi wetu tunakumbana na majaribu. Baada tu ya kukumbana na majaribu, pap, unaanza kulalamika, unaanza kukashifu Mungu, kwa nini fulani? Yaani kuna mtu anakumbana na jaribu, akijua tu ni jaribu anajua nimelogwa. Yule jirani yangu yule mama fulani ameniloga, yule babu yake fulani ameniloga. Unaanza kutengeneza mazingira. Kuna wengine wakumbana na majaribu, umeolewa, ndio upo katika ndoa yako miaka 10, miaka 20, bado hujafanikiwa kupata mtoto. Kuna wengine Mungu ameamua kuwatengenezea mazingira hayo kuwa majaribu katika maisha yao. Kuna mwingine pia ndio umesoma chuo, umemaliza zako degree, umeingia masters, umepiga mpaka PhD, lakini bado haujaajiriwa katika maisha yako. Omba Mungu akusaidie kuonyesha, je, Mungu, hili ni jaribu au sio jaribu? Hello. Kuna watu ni Wakristo, wanafanya kazi ya Mungu ndio, wanawahi shule Sabato ndio, wanaenda kanisani kila siku, kila Jumatano, kila Ijumaa ndio, wanafundisha vizuri mafundisho ya kaya na familia, wanahubiri vizuri uwakili, lakini ukiangalia familia yake, mtoto wake ambaye anamlea na ni mchungaji, mtoto wake ambaye anamlea ni miongoni mwa teja, ana changamoto na bado anamtumikia nani? Mungu. Iwe katika akili yako ya kwamba kuna mazingira ambayo unayapitia katika maisha yako ni miongoni mwa kipimo cha imani yako. Kipimo cha imani yako. Kuna ndugu zetu ambao, kuna rafiki yetu mmoja ambaye anaitwa Bwana JJ John Joseph. Nadhani wangapi tunafahamu John Joseph? Ni rafiki yetu ambaye ana changamoto ya uoni, ni mwimbaji. Wangapi wanamfahamu? Yes, nashua wanamfahamu. Ukifuatilia mtandao wa kijamii ukaingia YouTube ukaandika John Joseph, utamwona yule kijana. Ana changamoto ya uoni, lakini Mungu amempatia karama za kutosha. Anasema alipokuwa akinisimulia, anasema alipokuwa mdogo alikuwa naye alipata changamoto ya macho, wakaenda hospitalini, wakafanya operation, wakajaribu kufanya namna wawezavyo, lakini macho ndivyo alivyozidi kufanya nini? Kufifia kile itwapo leo, kufifia, baadaye akaziba kabisa. Baadaye akaniambia kwamba nilijua hili ni kusudio la Mungu, kunifanya nisione ni kusudio la Mungu. Baada ya kuwa ameshajiweka moyoni, cha kwanza amejikubali kwamba mimi hivi nilivyo, Mungu ana kusudio ndani yangu. Sio kwa sababu ana changamoto hiyo anasema Mungu amenitenga, Mungu anijali. Nadhani mnamfahamu, akipewa nafasi ya kusema hapa kuhubiri, yani anahubiri kana kwamba ni mtu ambaye anaona, anahubiri mpaka watu wengi wanamshangaa yule kijana, lakini ana changamoto ya uoni. Ni mtu ambaye changamoto ya uoni, amekubali ile jaribu ndio, lakini ni mtaalamu wa kutumia kompyuta. Hebu mwambie mwenzako, hivi mtu asiyeona anaweza kutumia kompyuta kweli? Mwambie mwenzako, muulize hilo swali. Mtu asiyeona anaweza kutumia kompyuta? Utashindwa kuelewa hapo. Tulipokuwa tumeenda kwenye mkutano wa Geni pale Arusha, aliwashangaza umati wa watu wengi sana. Alisimama pale mbele ndani ya dakika hizi 5 aliwachambulia yani hizi button za hapa kwenye nini, kwenye kompyuta hivi jinsi zilivyo na namna gani anaweza kutumia smartphone. Licha ya changamoto alionayo ya kutokuona, lakini smartphone hizi wanazitumia vizuri tu. Haoni, lakini hii simu anaweza kutumia zaidi yako wewe ambaye unaona unaitumia hii simu. TikTok wanaingia na ana account yake TikTok vizuri kabisa. Anaposti vitu na ukiposti kitu chako chochote ana comment. Hello? Na anakujibu. Ukimpigia simu kama namba ni ngeni, anakurejea na kupigia licha ya ulemavu alionao, lakini amejikubali. Nawe nakutia moyo siku ya leo rafiki yangu, jikubali vile ulivyo. Jikubali. Hata kama wanakusema lione hauna mtoto, hey, umefeli, wewe ni mtu wa kusapu. Mimi nakumbuka kuna kipindi nipo kwa chuoni hapo nilipata sabu zaidi ya 7. Naambia ukweli ambao namna ambavyo Mungu aliamua kutenda jambo. Yaani kuna namna ambavyo unapitia majaribu, Mungu anaamua kushusha kiburi. Tulia. Wewe kila muda ni upata 1, kila muda ni GPA ya 5, ya 4.8. Hem, tulia kidogo. Uone kwamba Mungu wako yupo.
Kila siku A, A, hesabu ni A, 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 A. Unapopata hiyo A, unaita kiburi, sema nye F. Utaniambia nini wewe bwana wewe? Wakati Mungu anasema mtulie kidogo, F, ngoja kidogo. Piga F kidogo hapo nawe 2 3 hapo. Nilipokumbana na vile vitu nikagundua hiki najua tu ni Mungu amekusudia. Hata wewe siku ya leo unapokumbana na hilo jaribu, tambua ya kwamba Mungu analo kusudio katika maisha yangu. Tambua hilo jambo. Sasa kuna kitu ambacho tunaenda kujifunza cha msingi, rafiki zangu. Kuna kitu cha msingi tunakwenda kujifunza. Jiulize swali hili, je, umewahi kupitia hali ngumu ambayo baadaye ukaona ilikuwa baraka? Eti wapendwa, umewahi kukumbana na hiyo hali ukagundua kwamba ilikuwa ni baraka? Umekumbana na changamoto ukagundua kwamba ilikuwa ni baraka? Vijana, siku moja nilikuwa nimepanda kwenye daladala. Sikumbuki nilikuwa naelekea sehemu gani, lakini nilipokuwa nimepanda kwenye daladala ile, kuna kawaida ambayo ipo, vijana wenzangu msikilize. Unakuta umekaa kwenye siti vizuri kabisa, halo, umeenjoy tena kwenye dirisha ambako kuna kaupepo kanapita kakiyoyozi, shwa shwa shwa, kale ka asili, si ndio? Kaupepo ka nje, shwa shwa shwa, unaenjoy. Anapanda mtu, mama, halo, siku hiyo akapanda mama, mama mwenye rika lake, ameenda hewani vizuri, Mungu amemjalia, amemuumba vizuri kabisa. Nikawa nimekaa pale pembeni. Kwanza kuna muda nimekaa pale, yule mama amesimama, nikimwangalia amesimama, mimi nimekaa. Moyo ilikuwa ni vita. Yaani ubongo ulikuwa ni vita. Haiwezekani, haiwezekani. Ikabidi ngoja nisimame. Nikamwambia mama, karibu kae mamangu hapa. Mama akaenda pale akakaka, mwanangu, ninashukuru. Baadaye nimekaa, sijakaa vizuri, nikaona amekuja kaona kukusanya pale nauli. Yule mama akanilipia nauli, akaambia kijana wangu, wakati mama anashuka ananiambia, mwanangu usijali, chukua hichi hapa kiasi mwanangu, kitakusongeza huko mbele unapoelekea. Kuna kitu kinakuwa ni sehemu mojawapo ya mibaraka katika maisha yako. Siku moja pia nilikuwa nimepanda bodaboda, nilikuwa natoka bodaboda naelekea na kule Mwenge, nilikuwa nimepanda kwenye daladala na nili bodaboda mmoja, sababu nilikuwa nimepelea shilingi 500, nilikuwa na shilingi 1500 badala ya 2000. Nikamuomba, nilipoongea naye nikamuomba nafasi hiyo, akanipatia. Karibu usijali, panda tuende. Akaanza kunisimulia. Siku moja akiwa anatokea huku Tegeta Kibaoni kuelekea kule Mwenge, amepita pale maeneo ya pale na nili kwa ndevu, kabla ya kituo cha nyuma kabla ya kwa ndevu panaitweje? Azania, si ndio? Akaniambia nilifika kwenye sehemu ile nikakutana na mama mmoja. Ni mama yule alikuwa ni mlemavu, anatembea chini kwa kujiburuza, anajiburuza, anajiburuza, anajiburuza. Wakati ule wa vijana mbio wanawahi kupanda kwenye daladala, yani yule mama anampita pu pu pu, wanawahi wanaenda wanapitia wengine madirishani. Hiyo akasema najua kuna baadhi ya watu washapitia uzoefu, si ndio? Unapitia dirishani, dirishani, mlangoni, liwalo na lile, mbali tu nimefanya nini? Nimekaa. Yule bodaboda akaniambia amefika pale kwenye ile sehemu akasimama. Akamfuata yule mama akamwambia, mama, samahani mama yangu, nikusaidie? Akaambia, kijana wangu utaniweza. Alikuwa mama kweli ana mwili umeenda juu vizuri, ana afya safi kabisa. Yule mama akamkubalia yule kijana, kijana akasimama akakusanya nguvu, kijana akanyanyua yule mama akamweka vizuri, akaendelea kupanda naye kwenye ile gari dada ambayo kuelekea Mwenge. Amefika pale kwenye mlango, vijana hivyo cheki, jamaa amebeba mama alafu anaingia kwenye gari. Wale unajua vijana nature zao, akainama ashuka hivi yuko ana chat hivi. Mwingine ashuka hivi amefanya nini? Amelala. Amelala yani kabla headphone ashumu anapiga muziki na kwamba wakati simu yake imezima wakati huo. Yaani yule kijana amebeba yule mama. Wakati ule kuna mama mmoja alikuwa amekaa hapa sehemu mlangoni, alafu hapa pembeni kuna kiti, si ndio? Amekaa pale, mama mmoja naye ameenda hewani, analika, akamuona yule kijana akamwambia, kijana wangu, mlete mama akae hapa. Yule mama akasimama. Yule mama, yule kijana akamkalisha mama ambaye alikuwa ni mlemavu, hana miguu yote, anatembea kwa kujiburuza chini, akamleta kwenye kile kiti. Akamwambia, kijana wangu, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Nazungumza hii kwa sababu gani wapendwa? Tujifunze kitu. Kuna kitu ambacho unaweza ukawa wewe unapitia, kuna changamoto ambayo unaweza ukawa unaipitia katika maisha yako, ndio, lakini unamwomba Mungu nisaidie, Mungu nibariki nipate pesa, Mungu nibariki nipate ada, Mungu nibariki nipate hiki, ndio, lakini mbona hakubariki? Mbona Mungu unibariki? Ninafunga, mbona Mungu unibariki? Lakini kuna sehemu anakupitisha pale Mbezi. Halo, Mbezi kwenye zile ngazi mnazijua, ambao kuna watu walemavu wanatumia zeze, wanapiga tarumbeta, wanapiga kwa kutumia sijui wengine ngoma, wengine wanaimba pale na nini, wana changamoto ya uoni, wamekaa chini. Mungu Anakupitisha ile sehemu kwa makusudi tu. Mwanangu umeniomba nikubariki, basi hebu fanye kitu kwa hawa wapendwa. Wakati huo unakuta ukifika ile sehemu wewe ni unashuka hivi, unawahi daladala za Segerea, unakimbia, unawahi, unaondoka, unawacha wale watu. Au unapita njia yoyote unakumbana na mtu mwenye omba omba uko chuoni au uko sehemu fulani, ukumbana na omba omba pale njiani, anakuomba nisaidie kiasi hata 200, wewe ni kupita tu shop. Wakati unaomba Mungu akafanya nini? Akubariki. Yaani kuna baadhi ya tujaribu tudogo tudogo unakumbana nato, lakini kwa sababu hautekelezi inakufanya usifanikiwe katika maisha yako. Kuna baadhi ya watu Mungu hakujibu, si kana kwamba Mungu hakupendi, Mungu hakujali, anajua huyu binti Sayuni huyu nikimbariki huyu binti Sayuni akajenga nyumba yake kwanza kabla hajaolewa, hey, atakuwa ni mengine makuu mengine. Akipata ajira huyu binti akaajiriwa na akasema ngoja nijenge nyumba yangu ndio aje aolewe. Kuna watu wengine wanapitia changamoto sana, anasema mimi siwezi nikaolewa mpaka kwanza nijenge nyumba yangu, mpaka niajiriwe kwanza. Kuna watu wenye mitazamo, na ukiangalia asilimia kubwa sana ya watu wa namna hiyo, anavuta muda, miaka inasonga, bado yupo nyumbani anakula ugali wa mama, anavuta muda, haolewi. Kwa nini? Kuna mitazamo ambayo anakumbana nayo, amempatia nafasi shetani baadhi ya majaribu yampitie, wakati Mungu ambaye ndio amemkusudia wewe mwaka huu olewa, amemweka wapi? Kando. Ameweka ile hali ya umimi ya ubinafsi. Ndio maana watu wengi hawafanikiwi. Mungu anajua kwamba nikikupatia ukawa tajiri wewe utanisahau. Ukipata pesa ya kutosha wewe utaniacha. Wewe ni tajiri ndio. Mungu, nikisema nikushushe mwanangu uwe maskini, najua utaniacha, utaenda kwa waganga wa kienyeji. Mungu anaamua kuacha pale pale. Jua hiyo ni sehemu ya jaribu katika maisha yako. Tuangalie faida. Napenda kumalizia haraka haraka. Baraka za majaribu ni zipi hizo? Jambo la kwanza cha kujifunza katika siku ya leo kupitia majaribu hayo, baraka za kiroho huja kupitia majaribu magumu. Baraka huja kupitia mazingira magumu. Na hii itatokea endapo umegundua kwamba hili jambo ni jaribu katika maisha yangu, haliwezi likaja hivi hivi. Jifunze kuwa na nidhamu katika kuongea. Si kile unachokipokea rafiki zangu ndio unapaswa kukijibia mashambulizi. Jifunze. Waswahili wanapenda kusema kamdomo, si ndio? Kuwa na nini? Hekima kwenye kuzungumza. Funga kinywa chako. Jua siku ya leo utakujifunza faida ya kwamba baraka za kiroho huja kupitia majaribu magumu. Huenda nisi mfano kwa mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bwana Fanny Crosby, ambaye ni miongoni mwa watunzi wa nyimbo, ametunga zaidi ya nyimbo 9,000 za kiroho. Alikumbana na changamoto ya uoni tangia akiwa kijana mdogo. Kadri alivyokuwa akikua, changamoto ya macho ilizidi kuziba zaidi. Akasema ya kwamba huenda nisingeimba nyimbo za sifa kama ningekuwa nimevurugwa na mambo mazuri ya dunia. Kwa nini? Kama ningekuwa ninaona, huenda ningechanganyikiwa, huenda vishawishi vingekuwa ni vingi, huenda nisingeweza kupata muda wa kuweza kumtungia Mungu nyimbo na kumsifu na kumtukuza, ningedili tu na masuala ya tamaa na anasa za dunia. Siku moja JJ, huyu rafiki yangu Waseo, aliniambia kwamba kwa kweli namshukuru Mungu, kwa kweli tunamtukuza Mungu kutokuona, maana majaribu ambayo vijana wenzetu wanaoona wanapitia, wakimwona pale binti Sayuni anatembea pale, anatembea, Mungu amemuumba namba kadhaa, iwe ni namba 8 au namba 6 vizuri pale, anachanganyikiwa, anaenda kanisani, anashangaa anabadilisha njia kwa sababu amemwona nani? Anasema kwa kweli namshukuru Mungu kuniumba nikiwa na hii hali yangu ya kutokuona. Kwa hiyo tambua ya kwamba kuna baraka za kiroho huja kupitia majaribu magumu. Umekumbana na changamoto ya kutokuzaa ndio kwa muda mrefu, tambua ya kwamba hili ni jaribu. Amini katika akili yako, one day, yes, ipo siku Bwana atatenda. Unafeli form 1 umefeli, form 2 ni kufeli, form 3 ni kufeli, form 5 ni kufeli. Lakini dakika za mwishoni za dakika za jioni ndio unashangaa unafaulu. Mimi nitoe tu mfano. Mimi nakumbuka hesabu nimekuja kuanza kuijua hesabu ni dakika za mwishoni. Yaani kuna mara nyingi ukijitahidi sana, ilikuwa ukijitahidi sana. Ngapi? Umejitahidi sana hapo. Mungu alikuwa pekee dakika za jioni baada ya matokeo ya pre-nectar. Mungu akashangaa somo lile ambalo lilikuwa linawasumbua mtu, akabadilisha dakika za mwishoni.
Kwa sababu gani? Majaribu nilikuwa nayapitia, unasoma, unafanya mahesabu ya kutosha, una calculate mengi, lakini ndani ya moyo wako matokeo yakitoka unasema, I said nimepata 10, nimejitahidi. Unajitia moyo. Ndio umepata kidogo, lakini jitie moyo kwamba najua hii kitu Mungu anataka niongeze bidii zaidi. Nitafaulu. Ndugu zangu form 6 nawatia moyo, mnakwenda kufanya mtihani hivi karibuni bila shaka, si ndio? Form 6 mnafanya mtihani hivi karibuni, si ndio? Au hawapo form 6 mkono juu? Hamna. Yes, mna mtihani msimu huu, si ndio? Yes. Mungu atie nguvu. Usikate tamaa. Iwe matokeo ya mwaka yametoka, umepata 4. Masomo yako, usikate tamaa. Jipe moyo, kuwa na tumaini utafaulu. Hilo ni jaribu ambalo Mungu ameamua kukupitishia kwalo ili uweze kuweza kutoboa katika maisha yako. Jambo la pili ambalo ni faida, majaribu yanamfunua Mungu kwa njia mpya, kwa njia tofauti. Mfano, ukiangalia mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu alisema ya kwamba nilikuwa nimesikia habari zako kwa sikio, lakini sasa jicho langu limekuona. Alikuwa akimsikia Mungu na kumtukuza Mungu, lakini baada ya Mungu kumpitishia yale changamoto ambazo amekumbana nazo, majaribu ambayo amekumbana nayo, wa familia yake, watoto wamekufa, ukiangalia pale wanyama wote, mali zikapotea, lakini moyoni mwake alijua hii ni sehemu ya jaribu. Baadaye Mungu alimfungulia mibaraka mikubwa sana, nadhani wengi tunafahamu. Kwa hiyo tujifunze kwamba kuna baadhi ya majaribu yanamfunua Mungu kwa njia mpya. Kujaribiwa kwa imani yetu huleta saburi, na saburi iwe na kazi kamili, mpate kuwa wakamilifu na waadilifu bila kupungukiwa na neno. Jambo lingine, faida ya tatu, kujua kwamba kuna mibaraka katika majaribu. Jambo la tatu, Mungu huboresha tabia yetu. Mungu anabadilisha tabia. Huenda umekumbana na majaribu, lakini kabla hujapata lile jaribu ulikuwa ni mtu ambaye hata kufunga na kuomba kwako ni kazi. Unaona kwamba mimi nifunge, nijinyime wakati chakula kipo vya kutosha hapo. Kuna sehemu kule wanaita kisinia kule, tunakula tuna enjoy, sinia kubwa limejaa pale, tunakula kila baada ya wiki, nifunge. Lakini baada ya kupitia jaribu na ukagundua kwamba hili kwangu ni jaribu, ili niweze kutoboa hili jaribu nifanye nini? Ngoja ninyenyekeze mbele za Mungu, ngoja nimwombe Mungu. Ukaamua kuanza kujifunga, kufunga kula chakula, kufunga kutumia simu ambayo ulikuwa unaitumia kwa muda mrefu inakupotezea muda wako, kinakuharibu kisaikolojia. Ukifunga kwa asilimia kubwa, kama ushafuatilia, tabia yako inabadilika. Siku hiyo lazima utatenda tofauti na vile ulivyokuwa umezoea, si ndio? Kwa hiyo kupitia majaribu ambayo utapitia nayo ni lazima itakusaidia kukuboreshea tabia yako iwe njema zaidi, kumtukuza Mungu. Na ili uweze kufanikiwa hili jambo ni kumpa Mungu nini? Nafasi. Kama Mungu, hii najua kwangu ni jaribu, lakini nipo tayari kukutumikia wewe. Jambo lingine la kujifunza, majaribu yanaimarisha imani. Ndio, tuangalie mtumishi wa Mungu Ibrahim mwenyewe alisubiri miaka 25 halafu akaombwa amtoe Isaka mwanae sadaka. Hello. Ndio maana mpaka jamaa baadaye akaja akaitwa baba wa nini? Wa imani. It's not simple. Alipitia majaribu na akajua kwamba majaribu ambayo nayapitia katika maisha yangu, Mungu analo kusudi jema ndani yangu. Imani inayokuwa katika nyakati nzuri. Sikiza vizuri hii point wapendwa. Hebu mwambie mwenzako, msikiliza, sikiliza. Sikiliza point. Imani inayokuwa katika nyakati nzuri tu ni imani dhaifu. Imani ya kweli hujaribiwa na moto. Unaweza kuniambia tu wewe ni Mkristo, kila muda ni baraka tu, ni faida tu kila mara, kila mara wewe ni kuenjoy tu moyo wako na nini, alafu kumbana na majaribu alafu unaenjoy unasema Mungu. Yaani usipokumbana na jaribu, kwa sababu unapokumbana na jaribu kuna kitu ambacho Mungu anakusudia ndani yako. Usipende kufurahi tu vivyo hivyo kwa matendo ambayo unayatenda. Tambua ya kwamba unapokumbana na jaribu, jua ya kwamba huu ni udhihirisho ya kwamba kumbe Mungu anaendelea kunitengeneza kuwa imara. Halo, unapokumbana na majaribu katika maisha yako, tambua ya kwamba hii nimelipitia ndio, katika ndoa yangu ndio, mimi na mume wangu kuna changamoto napitia katika ndoa yangu ndio. Tambua ya kwamba katika maisha yangu hili ni jaribu ambalo Mungu amekusudia liniimarishe kiroho. Mwambie mwenzako, Mungu akusaidie uimarike kiroho. Usifurahie tu kila muda ni kufanikiwa tu kila mara. Unapokumbana jaribu, mtukuze Mungu. Mungu asante kunijuza kwamba hii kwangu ni jaribu. Pointi nyingine hapo na kumalizia malizia, wapendwa katika Bwana, majaribu hupanga upya vipaumbele. Jambo lingine la sita, kila jaribio Ni nafasi ya kushuhudia. Nafasi ya kushuhudia. Ayubu alizungumza kitu kimoja cha msingi. Bwana alitoa na Bwana amefanya nini? Ametoa, jina lake na libarikiwe. Hivi karibuni tulikuwa tukipindi tunafungua chuo. Napenda kutoa mfano wa shuhuda binafsi ili tuweze kujifunza kitu. Tumemaliza semester ya kwanza, tumefanya mtihani, tumemaliza semester ya pili. Tumefanikiwa kulipa ada ya semester ya kwanza, kuna ada ya semester ya pili itakiwa ilipwe. Na unaambiwa ya kwamba siku ilikuwa ni Ijumaa ndio mwisho wa kufanya usajili na kufanya malipo ya ada ili uweze kuendelea na masomo yako. Tukasema tufanyeje? Nikaamua kufanya utaratibu wa pekee wiki nzima. Nikasema Bwana, hii wiki jidhihirishe. Nikaamua ngoja niamue kufunga ndani ya wiki hii nione Bwana, je, mkono wako utaonekana? Najua kwangu ni jaribu kwa sababu napambana kujisomesha, ndio. Je, Mungu utafanya kitu gani hapa? Nikasema Mungu, nakushukuru kwa kunijuza ni jaribu kwangu, ila najua kwa sababu wewe ndio umenipatia hili, najua atakaye solve nitoboe hili ni wewe mwenyewe. Ngoja tuone itakuwa vipi. Wiki nzima imefika siku ya Alhamisi. Hello? Alhamisi ambapo kesho ndio mwisho wafanya nini? Registration. Alhamisi ilikuwa muda wa mchana mchana hapo. Nikaona kwenye account kamkia kanaingia. Nikaangalia nikajiuliza. Mpaka nikatetemeka kwanza. Hii imetokea wapi? Nani ametuma? Amekosea au imekaa vipi? Ikabidi nifuatilie, kuulizia. Kusudio lake ilikuwa ni hilo kwa ajili ya kulipia ada. Nikasema Mungu utukuzwe. Nawe nikutie nguvu rafiki yangu katika maisha yako. Unapokumbana na jaribu, mtukuze nani? Mungu. Na unapokuwa umesolve jambo lolote, changamoto umeipitia, umeshinda, useme mimi ndio mimi. Unaweza kunisaidia wewe, unaweza kunishinda chochote wewe. Ule ubinafsi wako ambao unaopitia katika maisha yako utakufanya uzidi kudidimia chini zaidi. Jifunze kunyenyekea. Unapoona Mungu amekutendea jambo, umefanikiwa changamoto yoyote umeisolve, jua aliyekutendea ni Mungu. Mtukuze nani? Mungu. Mimi nipenda Ayubu alivyofanya. Jina la Bwana alifanya nini? Na alitukuzwe. Amefiwa na wanyama wake na watoto wake, lakini alimtukuza nani? Na wewe tengeneza mazingira katika maisha yako kumtukuza Mungu. Rafiki zangu ambao Mungu amewajalia, amewabariki katika maofisi, ni bosi, ndio. Una cheo kikubwa sehemu ambapo unafanyia kazi, ndio. Lakini kuna wengi baada ya kupanda cheo anakuwa na nature ya kuwa na kiburi. Anakuwa na changamoto ya kuwa na kiburi katika maisha yake. Anajisahau maskini, anasahau yeye ni nani. Niwatie nguvu rafiki zangu, jifunze kuwa mnyenyekevu hata kama umepandishwa cheo kikubwa. Jishushe kwa wale ambao unawatumikia, kuwa chini. Ndio ni bosi wako huyo mpendwa, anafanya kazi ndani ya nyumba yako, ni mfanyakazi katika nyumba yako. Sikiliza rafiki zangu, kuna majaribu mengine tunayapitia. Huyo mjakazi ambaye unaishi naye ndani ya nyumba yako, ambaye unamtesa leo, ambaye haumpatii stahiki yake leo, unamnyima haki yake leo, kesho yako hujui iko vipi. Yule ambaye unaishi naye ndani ya nyumba yako, mjakazi, rafiki zangu, mheshimu, mjali, mlinde. Kumbuka anakaa na watoto wako masaa 24. Wewe unakuja nyumbani saa 4 usiku, unaondoka saa 11. Alafu yule mjakazi unamdharau, haumheshimu. Rafiki zangu, katika maisha yenu tujitahidi kuwaheshimu na kuwatii wale ambao wako chini. Utamuona leo ni sekretari ukamdharau, kumbe kesho Mungu akabadilisha. Yeye ambaye ni sekretari ndo akaja kuwa bosi, alafu ukaja kuwa sekretari. Halo, maisha yanafanya nini? Yanabadilika. Maisha yanabadilika. Je, hali ngumu imewahi kubadilisha kipaumbele chako, kukufanya ushike mambo ya kiroho badala ya mambo ya dunia? Jiulize hilo swali. Je, hali ngumu imewahi kukubadilisha, ilibadilisha kipaumbele chako, kukufanya ushike mambo ya kiroho badala ya mambo ya dunia? Jijibu hilo swali. Pointi ya mwisho ya msingi, Mungu hutuandaa kwa ajili ya huduma kupitia yale majaribu tunayopitia.
Mungu hutuandaa kwa ajili ya huduma. Niombe wale vijana wa lugha ya alama waje hapa mbele. Waje hapa mbele waimbe wimbo wa Nyayo. Tujifunze kuweza kumfuata Kristo. Unapokumbana na majaribu, omba Mungu akusaidie. Ukikutana na changamoto yoyote, muulize Mungu, je, Mungu kwangu hii ni jaribu? Mungu, je, hii ni jaribu? Omba Mungu akupatie mlango wa kutokea katika jaribu unalopitia. Omba Mungu akusaidie katika maisha yako. Walipitia mengi kina Elisha. Elisha alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaomba sana. Alikuwa anaponya watu wengi, wanapona, wanaomba, wanamfuata, lakini alipata na changamoto. Yaani yeye anawaponya wengine, lakini yeye mwenyewe hakufanikiwa kupona mpaka anakufa. Lakini hakukata tamaa. Alijua kwamba ni jaribu nimepitia, lakini siwezi kukata tamaa. Ukiangalia mtumishi wa Mungu Paulo, na yeye pia Paulo mtumishi wa Mungu alikumbana na changamoto ya mwiba. Alikuwa akimwomba Mungu, nisaidie, niondolee changamoto hii, dhiki nilionayo katika mwili wangu na kutumikia, ndio niondolee changamoto. Lakini Mungu akasema tulia. Akiwa jamaa yuko jela, anafurahi, anasema hivi, mimi ninafurahi hata kama nikifa bado nitakuwa nafurahi nikiwa na nini? Na amani katika moyo wangu. Niombe ile kwaya ya watoto waje haraka haraka hapa mbele. Wale wakalimani wa lugha ya alama wote wasogee hapa. Yes, naona kwa wanakuja vizuri. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo nizidi kuwatia nguvu wazazi kwa watoto wenu, usikate tamaa. Endelea kumwomba Mungu. Hata kama mwanao umemlea, lakini unaona mbona tabia yake haibadiliki, mbona tabia yake haibadiliki, ninakaa naye namfundisha ndio, lakini mbona habadiliki? Tambua ya kwamba jua hilo kwako ni jaribu katika maisha yako. Usikate tamaa katika maombi. Endelea kudumu katika maombi yako rafiki yangu. Endelea kumwomba Mungu. Na si kila jaribu unalolipitia ni la kumwambia mtu yoyote. Umekumbana na changamoto ya kutokuzaa, unamfuata jirani yako. Mimi sizai, yule mwanaume yule hawezi chochote kitu. Unapenda kuongea kitu chako na kila mmoja. Jifunze kuwa msiri katika maisha yako. Jifunze. Umekumbana na jaribu na umegundua ni jaribu, mpe Mungu utukufu. Umeumwa, una ugonjwa fulani umeupitia, unadumu kumwomba Mungu akusaidie, mpe Mungu utukufu. Mpe Mungu, najua kwangu ni jaribu, nisaidie nipate kupona. Unaweza kuomba upone, lakini Mungu akasema kwa hapana, hautapona. Subiri mpaka utakapofanya nini? Mpaka utakapopumzika mauti, sitakuponya hilo jaribu umepitia. Mungu analo kusudi katika maisha yako. Sikiza wimbo huu wa wapendwa, watoto hao watakwenda kuimba wimbo. Niombe tujipange. Mungu atusaidie katika maisha yetu. Mungu atutie nguvu. Hawa watoto wanakwenda kuimba wimbo ambao wanatumia kwa njia ya lugha ya alama. Ni wimbo ambao utakufundisha kitu katika maisha yako, kufuata nyayo za Yesu kila itwapo leo. Benson, niombe tusikilize wimbo huu ili uweze kuwasaidia wale ambao tuna tamaduni za kuwanyanyapaa watu wenye mahitaji maalum. Jamani, tuone umuhimu wao katika huduma. Mungu awabariki sana mnapoendelea kubarikiwa na huduma hii ya wimbo na huduma hii ambayo kanisa la Mbweni wameamua kufanya kwa kumbuka ndugu zetu wenye changamoto ya uziwi. Mungu awabariki sana. Ni watoto wadogo hawa, lakini wamejifunza namna gani ya kuweza kuwasiliana na viziwi. Watoto wadogo hivi, hapo umepandikiza hazina ya pekee ambayo itakuwa na matunda chanya itwapo baadaye. Basi Mungu awabariki sana, barikiwe na wimbo huu. Kwa jina naitwa Mwinjilisti John Zacharia. Baada ya wimbo huu tutaomba, then tutamaliza. Mungu awabariki.
Nyayo, nyayo, ninafuata nyayo zake Yesu alizopitia. Nyayo ndiyo msingi wangu, natamani kuwa kama Yesu.
Kwetu sote.